Munisikilize kwa makini, nitaongea mambo matatu. Jambo la kwanza, nitawaambia wanota wazalendo na viongozi wa serikali walio hapa kwa nini ilimpendeza Rais Felix Tshisekedi kuamua province ikuwe hapa Uvira. Watu biko najiuliza uliza vya mingi, na kuko benye biko nasema biko ngambo ya serikali, lakini hawapendi mipango ya serikali. Nitawaambia nini ilituma na depuis tuko hapa manufaa ni gani. Ya pili, nitawaambia ya kwamba hii vita ambavyo wanatuimpose tutaishinda. Nitakuonesha, nitakwambia tu comment et pourquoi tutaishinda. Mengine wote enda jaza sasa, utaenda kunyumba. Na ya tatu nitamalizia, nitawaambia tutafanya aje, tutaishi aje hapa Uvira pour que tusaidie wazalendo vijana wetu, tusaidie wanajeshi na tukabiliane na sécurité ya mji. Naanza na neno ya kwanza. Wandugu wapenzi, wa baba, wa mama, wakubwa zetu, wadogo zetu wenye wako hapa, watoto wa Uvira na wenye walikubali kuja kukaa Uvira kama kwao. Nataka kuhakikishia hivi, kuya kwetu hapa iliamuliwa na Ikulu, na kama Ikulu iliamua, sisi kwanza kama watoto wenu hapa tulikuwa tayari kwa vyovyote vile kukua hapa, mais il fallait kupata une décision yenye inaonesha ya kwamba tunatumiwa, na ndio maana muliona telegram. Telegram ilikuwa signé na ministre national wa Intérieur, Sécurité, Affaires coutumières, Mheshimiwa Jacquemain Shabani, ambayo ilisema makao makuu ya province ya Sud Kivu kwa sasa ni Uvira. Ilikuwa ama ile décision ni décision ya commandant suprême Rais Felix Tshisekedi Tshilombo, na objectif ya kukamata ile décision ni kwa sababu Uvira ni carrefour. Sagisi meya makamu alitoka kusema, wandugu zangu, désordre tu kidogo yenye ilikuwa Uvira na wasiwasi ilikwisha tia miji mingi muhali mubaya. Tukikamata mji wa Kalemie, watu walikuwa wanaanza kukimbia, watu walikuwa wanaanza hata huku na kule. Na unajua a partir ya Uvira même Maniema, Kindu balikuwa mwasiwasi.
C'est-à-dire tunapaswa prendre conscience ya kwamba chute ya Uvira inaweza constituer un coup dur pour la République na kwetu sie wote. Ndio maana kila ninapokamata parole siko na sahau kushukuru ndugu zetu wazalendo, muwapigie mikono. Banaweza kuwa na tumakosa twao tudogo tudogo, lakini walionyesha ushupavu, hawakukimbia, na kama wangekimbia labda sio wote tulikuwa tuko natafutana. Haiko hivyo? Na pia kwetu hapa mjue, par notre présence tunakuya njo kusaidia, tunakia kurenforcer autorité ya l'État, parce que hamuwezi kuweza vita kama amuko organisé. Un royaume divisé inakuwa na disparaître, na ifale tukue juu tusaidiane kwa kunyorosha vitu na kuonesha ya kwamba kazi imeanza na tuko mkazi, hatuogopi adui na tuko tayari kumpiganisha. Kila tunachokifanya, même huu mkutano, ujue ya kwamba iko na kuwa analysé na iko na kuwa discuté na adui iko na soma musie détermination na iko na rassurer wa ndugu zetu wenye wako mutumwa, wako na vifuatilia. C'est pourquoi naweza kuhakikishia hivi par notre présence hapa, habari mingi za services za renseignement zimeonyesha ya kwamba wakuu viongozi wengi wenyewe walikwisha kimbia wanaanza kurudia. Nilipata simu ya mheshimiwa gavana wa Kalemie ambaye alikuwa ananipongeza, anasema ewa wenyewe uko unafanya pale ndio vitu tuko nafuata na ndio tuko patia watu moyo na hivi na sie vitu vina reprendre. Benye biko Kindu sasa natuona wanasema c'est vrai. Donc le président a voulu à ce que kukuwe une autorité wa yulu pour que par sa présence il rassure tout le monde na ipatie courage bandugu yetu wenye biko ku front, mais aussi tufanye une bonne organisation juu ya kuappuyer serikali, kuappuyer maproblèmes yenye iko hapa. C'est vrai, mukiangalia pour le moment l'État haipercevoir ma taxe jusque là. Niliambia watu wachunge, tutakuwa na wazee, tutakuwa na wazalendo, tutaviongea na ndio itakuwa proposition yangu ya mwisho. Mais tuko na fonctionner, tuko na répondre kuma urgence. Leo patrouille iko nafanyika juu ya kutia sécurité. Chaque jour tuko obligé kuunga mkono juu ya carburant kusudi jeshi wakuwe na mobilité na bazunguluke. Kila siku tunapopata shida zenye zinakuwa mu secteur ya armée, tunajitahidi kufanya kwa uwezo wetu. Ni kama hivi waziri wa santé, par notre présence, après ile choléra yenye ilitokea Yulu ya mingine ya Sange iliua wanajeshi zaidi ya 50. Jamii na iko ingine vita hivi. Mais il fallait ministre wa santé à travers mtu waandiki na kulomba ya kwamba balete madawa juu ya kuendiguer ile kolera. Madawa iliingia na sasa hivi wako natunziwa. Par notre présence tuko nafanya marapport kusudi pana gouvernement central ifanye yote iwezekanavyo ili batu basaidiwe, les déplacés et même ceux qui ont décidé d'aller à l'étranger. Na njo kazi yenye mheshimiwa liwali gavana Jean-Jacques Purusi iko nafanya. Niliongea naye, aliniambia niwasalimie na alisema ya kwamba iko pamoja na mwe, me anasema hapendi kukuya huku baada ya kuonana na rais. Rais alimgarantir ya kwamba atampatia mamoyens zote. Watu wako na waza se tutatafuta mataxes. Non, par notre présence, le gouvernement central itatosha franga yenye itasaidia wazalendo, itasaidia wanajeshi na itapermettre minimum ya fonctionnement ya l'État. Parce que kama tuishi hatutaweza vita, na kama hatuwapatie wale wengine message ya kwamba hapa hamutafika, parce que tunashimama kidete na tuko tayari kutumika na tuko wima, watatuletea pia mamesaje yao ya kwamba wanakuya kutukomboa. Ndio maana nilipenda wazee wa baba wazalendo mupokee présence ya gouvernement provincial hapa, ya gouvernorat ya province, kwa sababu italeta matunda na itasaidia kwanza développement ya hapa Uvira. Haiko hivyo? Même hii rencontre yenye tuna félicité initiative ya maire, mais il faut tuiappuyer financièrement. Njo importance ya province kukuu hapa, tunakuya juu tuorganize vitu, tunakuya juu tuwasaidie, tunakuya juu tutume marapport, pesa zikuye, na kama kisi na waidia Mheshimiwa Liwali baada ya kukutana na rais iko na chunga pesa, unajua pesa za serikali kutoka ni procédure, ye mwenyewe atakuya nazo hapa na ataita watu yote na atawaambia, mais inalomba tukuwe na une bonne organisation. Ya pili, niliwaambia kwamba neno ya pili nitawaambia ya kwamba kwa safari hii tutashinda hii vita. Utajiuliza ni namna gani? Juu benye tuliona ilikuwa ya kukata matumaini. Askari ku front iko nakimbia ku distance, repli ya kwanza ni ku 400 km. Ushaviona hiyo?
Shangawa sana.
En tout cas ni hasara. 400 km. Bengine walikuwa hata kufia mai. Tulikuwa na shangala tuko munini. Ilikata matumaini. Watu wanaweza jiuliza ni nini? Tunalogewa ama tunalaaniwa? C'était sans compter ya kwamba kuko wenye walibakia wanajeshi na hasa wazalendo. Ya kukwambia ni hii vita, mimi na wewe Tunayo ushuhuda ambao tuliona na macho yetu, na ndio mimi niliambia wamama, kwa sababu natoka cérémonie ya le 8 mars ya wamama ambao nitaenda malizia tena sasa hivi nikitoka huko. Niliwaambia kwamba vita vya libération ambao tumeshawahi kuviona sisi watoto wa Sud Kivu, wa Uvira na penginepo, vinaweza fika sasa hivi sita. Tuliona vita ya AFDL, walisema wanakuya kutukomboa. Munajua conséquences za hiyo vita. Tuliona vita ya RCD, tuliona vita vya Laurent Nkunda, haiko hivyo? Tuliona vita vya Mutebutsi, tuliona vita vya hawa hawa warugaruga mbele vya M23. Jamani, hamkuviona? Tukakia tena kuona kwa sasa vita vya M23. Baada ya huko kuanzema M23 kama bilibashinda waliona aye bamakie, inakuwa FC Alliance du Fleuve Congo ba M23. Mais ile si tunajua kwamba ni wenzetu mie kule nyumbani na hapa nilikuwa nawaita wa majone wenye wako na uba ya madaraka kusudi wasubirie uchaguzi, wameenda kwao. Unajua mtoto ewa utasema uko unamkomalisha sawa, lakini mtoto anasabua baba yake, anasabwaka asabwaki, anafiniraka tu kwenda, anarudia kule kwenye alitoka, parce que c'est pas un secret. AFDL hiyo mavita yote natoka kusema hapo ilikuwa ni Rwanda, na walikuwa na watu yao, na bamwe tuko nao biko naanza kubarudilia. Sasa inakuwa ya mara ya sita, na kwa hiyo mara ya sita yenyewe wanakuja kutuvamia na kusema eti wanakuja kutukomboa. Naweza kuambia kwamba muma ukombozi wote ya bongo yenyewe walikuwa wanafanya, hii inapita ubaya, haiko hivyo. Hii maraba hatujui tuipatie jina gani, ni corvée. Ndugu zetu wenye wako maeneo yao yenye wanaukipe hawana amani, wako najiuliza Mungu wa mbinguni aliyewaumba iko wapi na nani ataenda kuwalibérer? Na waza hiyo mnajua. Na kwa mara ya kwanza, kwa sababu walizoea kudanganya ulimwenguni wote ya kwamba tunakuya kusauver minorité, peuple en danger, wakitupatia piège ya kuwaza ya kwamba tutaoana sie kwa sie makabila hapa tufanye génocide nini, hawakusema vibaya juu ya wazalendo, watauana, wataua Wanyamulenge wote, na ndio maana tunakuja kusauver. Jamani, ni occasion pia kushukuru wazalendo juu hawakuanguka moyo piège. Mwapigie mikono. Ni piège njo ilikuwa marchandise yao. Juu ndugu zetu ifo mjue ya kwamba guerre iko aussi diplomatique. Mais kwa mara ya kwanza nchi ambazo miaka yote zilikuwa zinazamini kuunga mkono Rwanda Na Bwana Paul Kagame ambaye ni adui wetu, wote wako na mnawa usiku mchana na hadharani, wote wako na mnawa. Na ya tatu, nataka kuambia kwamba vita ambavyo tuliona mbele ilikuwa presque nchi zote contre sisi. Vita vya mbele vya RCD, vya AFDL, même nchi ya Burundi ilikuwa contre sisi. Ni kweli, ni bongo? Lakini leo tuko nao benefit, haiko hivyo? C'est-à-dire kuko vitu mingi ambavyo vinachange, vinafanya sisi kukia kuambia kwamba avec diplomatie, détermination yenye tuna faire montre, unité yenye tuko naonesha, safari hii wale warugaruga wapende wasipopenda, tutashinda hivi vita, tutashinda hivi. Na nimesikia jana Bukavu wako naanza kuuana wao kwa wao, boga boga, wanapigana wao kwa wao, majeshi masasa, huku wamao wako nachunga, wanaona mwingine anapita sasa, wanafikiria aseme mzalendo anaingia, maFARDC ishaingilia, banaanza mpiga masasi. Waliuana sana na bilan iko zaidi ya watu 10 wasoda wao walikufa. Ukibauliza aliko nasema bo wenyewe kwa wenyewe biko na shangala, abajue ni kitu gani. Mais sisi ambao tunaomba Mungu, tunajua Mungu wetu aliye mbinguni, safari hii iko pamoja na sisi. Na ingine yenye natuma tunashinda hii vita ni kwa sababu pour la première fois tuko na rais mzalendo. Niko naona watu wamoya biko nataka transformer aseme hii vita ni ya Tshisekedi. Kai magumu tunapata hapa ni ya Tshisekedi. Mimi niliambia watu même mahotuba mbalimbali hapa barugaruga ba envahisseurs, objectif yabo ni kutudominer, objectif yabo ni kutucontrôler na kuiba mali yetu. Mais wakati biko nalomba mazungumzo, kila mara wanalomba mazungumzo, naweza kukwambia ya kwamba kama Tshisekedi angiitikaka tu mazungumzo nao à partir ya Bunagana, vita vingishima. Hata leo leo hivi tuko na mwezi, Tshisekedi alale alamuke aseme ya kwamba mie naitika mazungumzo na mweye na naitika cahier de charge yenu yote. Juu hata Rais Museveni nini akufanya madélégation na madélégation kumwambia Rais Tshisekedi aintégrer wale watu mu jeshi na aaccéder kwa mademande yao. Mungu wa mbinguni amefanya roho ya Felix Tshisekedi kama ya Farao, juu pression yenye iko nayo ni ya hasara na kuona gisi iko na kataa, ya lieu de s'interroger, ya lieu de s'interroger. Juu akiitika, eh ben mixage, brassage na maposte yote mnawaza itaenda kule kwao Kasai. Eske banalomba kwenda Kasai? Mnawaza itaenda Ouest, Kinshasa, Bandundu, Equateur wala Lubumbashi? Boni hapa Kivu muliona kisi walikuwa nakuya wanatudominer, wanatuzarau, wanatutukana, ni kama vile wako nafanya déjà kule, jusqu'à imposer une autre langue asikuwe langue nationale, iko parmi cahier de charge yabo Kinyarwanda ikuwe langue na nationale. C'est pas l'affaire, c'est hii affaire ni yetu sie bote, ni mambo ya udongo, na yenye pia inatupatia tumaini ni ile Tshisekedi Tala mazungumzo iko na compliqué donne yao bote. Bali wote wanakamata Goma, ataitika mazungumzo. Goma inaanguka, wanamuuliza anakatala mazungumzo. Banakamata Bukavu, banasema marahaba atakamata ataitika mazungumzo. Tshisekedi anakatala juu ile mazungumzo itakuya kutugandamiza na itakuwa contre maintérêt ya peuple congolais. Hata mdogo ya Mungu kila siku akikweko napigwa na mkubwa yake. Jamani, hakuna siku anasimamaka naye anasema marahaba na mie nitarudisha, tutapigana. Na sasa anapigana, adabu airudi yake, airudi yake. Sasa si tuko bakubwa, nous sommes une nation ya plus de 120 millions, mais nation kidogo iko nataka kutuendesha kuta, iko nataka kutuendesha kuta. Na ndio maana uko naona même mu maeneo yenye biko nashindwa kukuwa na effectif. Baliwaza vita itakuwa kidogo, watapita na ingia ile yenyewe wanafanyaka. Sebe tulienda muka ya réfugié wakati ya vita, balikuwa nasema ba réfugié walikuwa nasema nitafanya yangu kumakanaki, maana yake anapata jeton tena anakuya huku sawa, anakuya huku tena anarudia, njoo mie u réfugié tena wanamwenregistrer. Unaona, alors biko nawaza sema anaweza kufanya vile juu baendeleshe ule mchezo wake, lakini Mungu ameitia roho ya Felix ukuwa upande wa Wakongomani na kusema ya kwamba maraba tumalize, mwanaume apige mwenzake. Pamoja na détermination yenu na yetu na uungaji mkono, naweza kuhakikishia ndugu zangu, kwa hii pointi ya pili, vipande vishuke. Hii ni safari ya mwisho ya Rwanda kuya kutembea na kufasa kisi anafanyaka, paske turu za mbele kukamata maeneo ilikuwa nakuwa madakika. Kukamata Goma walifanya miaka 2.5 hivi, walikamata Bukavu, walikuwa najua na Uvira, Mwenga, fasi yote pataanguka sa vile petroli, lakini watoto wanasimama kidete na kusema ya kwamba hatutokubali, na nawahimiza kuendelea hivyo, na wahimiza tushikane mkono kwa mkono, tuache kuma division kama nyoka inatuingilia. Même si tuko na problème zetu, tupiganishe kwanza kutoa ile nyoka. Tukiwa na problème zetu entre Congolais tutaziarranger. Kama mie niko na problème na yoyote hapa, nitamulomba anisamee. Tuungane kwanza mkono, tupiganishe adui. Neno la mwisho baada ya mie kusema hayo maneno mawili, tunaweza kujiuliza sasa, anatanda misaada ikuye na itakuya, anatanda vitu vyote vitufikie juu hatutasema masecrets yote ya défense, hatutasema venye kufanyika kijeshi, hatutasema venye kunafanyika huku na kule, mais tunapaswa kujiuliza tutaishi hapa namna gani, juu tuoneshe ya kwamba vitu yote vimerudia. Wandugu wapenzi, nilipenda kuambia tuache ile pepo ya division. Pepo ya division uko nakuta habari tuko nazo kuraia benzetu benye baliweza kukimbia juu degré ya résistance haiko moya kwa watu yote, haiko hivyo. Kuko benye balitoka bakaenda, sasa biko narudia, bakuwe bafanya kazi, bakuwe baraia. Kuko tendance ya batu kubabagua na kusema ni ba M23, na walomba tuache kabisa kuingia mwa hiyo piège.
Inaweza kutudiviser kati yetu. Objectif asiyekuwa hapa ni juu watu warudie na tuoneshe kama maisha inaanza. Ndio maana tuko napenda à partir ya semaine prochaine nilicharge meya wa jiji Bwana Kifara ambaye alionesha uhodari wake aongee na watu wote, aentame ma consultation juu tu faire fonctionner administration hapa Uvira na Fizi, na tuanze kutoza taxe. Kuko mabesoin spécifique. Nimeandika kibarua ambao najua watanipatia jibu à partir ya semaine prochaine. Nilipropose hivi, na ndio maana naomba muniunge mkono. Tulipropose hivi compte tenu na spécificité ya Uvira pamoja na raia wafanyabiashara fake wenyewe wako hapo. Naona mzee Diallo pale na wengine wako wengi, waanze kuwa nalipa franga zikuwe canalisées, kukuwe transparence na zile pesa compte tenu na hali yenye iko hapa na magumu na shida kule kufront zisaidie wazalendo watoto wetu wenyewe, zisaidie fonctionnement ya mairie, zisaidie jeshi la Kongo lenye liko hapa kwa mashida mbalimbali, na kwa kuzitoza tutumike pamoja, wazalendo wajue ya kwamba wako muradi. Pour la première fois mu histoire, Tshisekedi aliweza kusigner loi yenye inaorganiser wazalendo na wanatambulika kama ni réserve. Mie nilikuwa Kinshasa pour que ile loi déjà waliwezaka fanya projet yayo, ningali conseiller wa chef de l'État. Tshisekedi alisubir pression ya kwanza mudunia. Mimi nashangalaka bamoya bazalendo nabo nakuta kwa sema Tshisekedi mbaya na unaka tu ni le monde à l'envers, parce que hakuna rais mwenyewe anabajongezea mkono. D'abord alibapatia liberté, anabatapa na alibareconnaître na akaconsacrer loi. Et je vous dis, ile loi avant Tshisekedi a promulguer, bazungu walifanya lobby za maajabu kwa kusema aseme ile ni mubaya sana, bale ni bamilisi, bale ni ba FDLR, utakuwa unaharibisha. Ilifanyaka miezi 8 kumeza yake, miezi 8 madéfilé bazungu batu bengine juste tu juu basi reconnaître bazalendo. Mais rais mukuraje yake na kome yeye ni mzalendo na kome ile tulimwambia ni mtoto wa nyumbani, mtoto wa Kongo, aliweza kuisigner akaipromulguer. C'est-à-dire bazalendo biko natumika na jeshi. Kuko wanajeshi wenye waliweza kujimecomporter, mais hatuta généraliser, hatuta vivre mu situation wazalendo awasikilizane na jeshi, itakuwa tutajouer jeu ya M23 iki tukamata hapa, tuko sie peke baartisan ya victoire yetu. Ni kama vile ukiona muhistoria Wajaponais miaka mingi walikuwa dominé, wa Chinois walikuwa dominé na Wajaponais, Na waliwatesa, waliwadominer, lakini ilifikiaka wakati Washinwa wanasema trop c'est trop, wakaungana mkono na wakasema raia yote ya kwamba turecouvre indépendance yetu. C'est l'occasion yetu na sie kurecouvrer indépendance yetu, na kwa kuirecouvrer il faut tukuwe unis. Wanapaswa kuongea sambamba na jeshi na même kule kuma opération wanapaswa kuwa nasema neno moja, na ndio maana nitachunga proposition yenye meya ataleta yenye inaweza kutia ma pourcentage kukila kikundi. Tunajua tulicollecte autant par semaine ou bien par mois, 30% par exemple tunapatia wazalendo pour leurs besoins spécifiques. Juu bamwa watakuwa ku front na bibi yao na watoto watakuwa biko wateseka hapo, haiko hivyo? 30% ingine ama 20% tusaidie FARDC yenye kwa hapa makabira wengine juu batie sécurité mwingine, haiko hivyo? Ingine 10%, 20% ilipe wale beko na collecte, na ingine isaidie fonctionnement ya mairie na kubale benye biko na collecte, c'est-à-dire si province tuko na service ya DPMR, mais bote abiko hapa, on peut prendre certains benye tuna intégré provisoirement ku ile service be banaweza toka kubazalendo. Sie bote tunatumika ile kazi pourvu tutie amani na tufanye semblant ya administration na semblant ya retour à la normale. Haiko hivyo bandugu? Juu batu ya fake biko na besoin baone kama sie serikali tuko organisé. Asione huyu anakuya nipatie franga, asione huyu mwingine anakuya nipatie. Finalement ikikuwa hivyo tutasemer insécurité na bale batu watashindwa vya kufanya. Kumbi bwana meya, ufanye vyote viwezekanavyo, uintensifie les consultation, unipatie les propositions. Haiko mie ndio nitadécider parce que niko limité. Je vais faire ce plaidoyer na nawaza itapita ku viongozi wakuu ili waiapprouve, na itakuwa façon ya sie kucontribuer kwa amani hapa kwetu Uvira na kufanya résistance. Hatuwezi fanya résistance kama tumbu iko njala. Kama jameni, haitakuwa bombe kwetu, haitakuwa bombe. Tuliona hapa mabureaux zote zilikuwa vandalisées na wanajeshi, tuliona vitendo vya ajabu. Inabidi tushikamane bega kwa bega, wanajeshi kama wale ama vitendo kama vile visirudiliwe. Basi nimesema mengi na nawashukuru kwa muda wenu, muliacha makazi, mumitikia wito wa serikali kuya kufikiri pamoja. Ninafikiria kwamba ma résolutions zitatoka huko zitatupermettre tuzitume Kinshasa na tukue na vision moya ya kupiganisha adui na kushinda vita. Nilisema ya kwamba tuko hapa kwa kuunga mkono kazi zote. Tutaacha kidogo ya maji ya kunywa, tutaiachia meya kusudi unaporudi nyumbani unasema ya kwamba province ilitupatia maji ya kunywa ama transport. Haiko hivyo, haiko hivyo. Sie babembe tunasemaka aseme yae bonde taikio nia, haiko hivyo. Nawaza waliwasabia itawatosha, na sasa unafika kunyumba unasema ni transport wala mai ya kunywa yenye mtoto wetu alitupatia. Asante, karibu na.
L'essentiel du message que vous venez de donner, Appuie donc le forum que l'entité vient d'organiser localement ici.
J'ai tenu à être ici personnellement au nom de la province pour représenter son Excellence Jean-Jacques Purusi empêché, non seulement pour soutenir la mairie, l'initiative de la mairie, mais aussi lancer un message. Mon message a été clair, c'est un message de cohésion entre les communautés. Nous ne devons pas tomber dans les pièges de l'ennemi. L'ennemi est connu, ses méthodes sont connues et nous devons nous préparer en conséquence parce que Uvira, c'est une ville stratégique. Et j'ai commencé par remercier les Wazalendo, les FARDC, et je leur ai rassuré que le commandant suprême est déterminé. Cette fois-ci, nous avons un président de la République qui est aux côtés de notre peuple et qui refuse carrément de signer des accords pouvant vendre la partie Est. Il n'est pas de l'Est, il est du centre, mais il est de cœur avec nous. Nous devons être à ses côtés. J'ai demandé à ce qu'il y ait une organisation. Nous ne pouvons pas aller très loin s'ils ne sont pas organisés. Alors, je pense avoir été entendu parce que toutes les couches sociales, les forces vives, les Wazalendo, ainsi que les responsables de l'armée ont répondu à notre invitation. On dénombre plus de 500 personnes qui sont venues. Et la province a appuyé cette activité. Donc, l'occasion aussi de leur dire le bien fondé de l'installation du gouvernorat dans cette ville. Ça va profiter à l'organisation non seulement de notre population, mais aussi de l'armée et des Wazalendo.
Monsieur le vice, l'inquiétude de la population persiste sur le fait qu'on ne connaît pas l'état actuel. On est dans les cessez-le-feu, on est dans la trêve ou bien on est dans quoi?
Non, ne me poussez pas à livrer des secrets de défense, mais je vous dis que l'État est engagé et les jours à venir seront déterminants.
Votre message à la population?
Mon message, c'est la cohésion, ne pas verser dans les pièges de l'ennemi et soutenir l'armée et nos vaillants Wazalendo que vous avez vus, qui sont venus nombreux et qui ont répondu et qui ont accepté d'être aux côtés de l'État pour l'ennemi. Mkutano ambao tunafanya hapa na ya kwanza ambayo inaréunir zaidi ya watu 500 wenyewe wanatoka tabaka mbalimbali, société civile, makanisa, wazalendo, jeshi na wafanyasiasa. Tumekuja kusoutenir hii initiative ya mairie ambayo ilisema ya kwamba kwa kuweza adui ni lazima tukuwe unis na tubannir ma message ya division, ya ubaguzi kati yetu. Tusianze gombana entre les communautés, tusisabu adui. Adui ni nyoka yenyewe natuingilia. Kama tunaweza kuwa na shida kati yetu, tuitie pembeni, tuue kwanza ile nyoka. Na nyoka ni nani? Ni Bwana Paul Kagame na serikali yake na vibaraka vyake vya M23. Hata wako nataka kutudanganya, wanatukamata saa vijuju, asema wanakia kutulibérer. Ngo hii ni libération kabisa hii. Mshaona hii libération hii kabisa, hii libération ya mara hii ni hasara. Uliza wa ndugu zetu wenyewe wako Bukavu, wako Goma. Ndio maana nimehakikishia raia ya kwamba en état uni kwa kusoutenir FARDC na wazalendo tutashinda hii vita. Kuambia kwamba tutarudisha administration yako, bureau zote za l'État waache sianze tumika, isikuwe wale biko nakuya ase oh, wanakuya wale abiko betu. No, niliambia wazalendo wote ni Wakongomani, kwa kwetu hapa ni juu serikali ianze, na wakati serikali inaanza taxes zinalipiwa, impôt inalipiwa. Ni message kwa wale watu ya kwamba tuko tayari na tutaitika wao kukanyaga hapo juu ville ya Uvira kuanguka. Unajua mwe wenyewe ya kwamba ilitia wasiwasi Kalemie, ilitia wasiwasi Kindu na mavilles mbalimbali. Donc hii ni ville stratégique, na kwa kwetu hapa ni kuonesha ya kwamba commandant suprême Rais Felix Tshisekedi haiko tayari kunégocier na bale batu na haiko tayari kuacha Uvira yao.
Cessez-le-feu. Hatutapana siku tarehe, lakini nawaambia maandalizi ya hali ya juu iko nafanyika, na kama unaona pia wenzetu wale wa rugaruga wa M23 wako nashindwa kufanya hatua, ni kwa sababu wanajua ya kwamba wazalendo na jeshi liko makini na linashimama kidete. Wakuwe na imani ya kwamba hatukuye kuikala Uvira kwa loto, tuko hapa juu tuorganize vitu pour que tureprendre Bukavu. Ndio objectif ya commandant suprême. Siku, tarehe na wakati tutaingia Bukavu nitawajulisha msiku zenye zinakuja. Asante.